Jamaa ananisumbua sana ndugu yangu. Ah, nashindwa kuelewa. Si niende kwa mwenyekiti. Maana kanitishia mpaka maisha ujue.
Oh, vipi babu?
Ah, bwana, vipi lakini?
Niambie, shwari. Kama kawaida, fresh vipi?
Kama kawaida. Bwana ndugu yangu, afadhali nilivyokuona kwa sababu kuna jambo linanichanganya.
Eh. Ndio.
Juzi kati hapa katika saiti yangu pale kuna jamaa alikuja, alinipigia simu yule jamaa.
Eh. Sasa.
Bwana njoo moja mbili tatu, nakuja pale nakuta kuna jamaa anajenga, lakini ujengaji wake nashangaa mazagazaga yake kayatupia katika kiwanja changu. Ikabidi nimpigie simu, kumpigia simu akaja.
Ndio.
Bwana tulifoka foka sana. Tena tuliamakiana sana. Hatima yake akaniambia, yaani unajua kaniletea dharau. Leta dharau sana. Mimi bwana yule haniwezi kipesa, yule bwana mimi haniwezi kiuchawi. Namwambie kabisa yani nitamuonyesha mtaa huu atanijua mimi ni nani.
Aya.
Kwa hapa mimi nilikuwa nachukulia hatua ya kuonekana kwamba kiwezekana nataka niende serikalini. Niende kwa mwenyekiti.
Serikali, sikiliza nikwambie, serikali umechelewa.
Ndio.
Yes, kakutishia kwa uchawi.
Sana sana.
Jambo zuri hilo.
Ndio.
Mimi na mtaalamu wangu mmoja. Huyo bwana fundi.
Anapatikana wapi?
Huyo bwana anapatikana maeneo fulani, ngoja kwanza, ngoja. Yule mbona kucheleweshi yule?
Ndio.
Yaani yule kucheleweshwa watu kama ndio watakiwa.
Sawa sawa. Bwana jitahidi bwana. Mimi tutaongea vipi tuelewana.
Wewe usiogope, jambo lishaisha hilo.
Ndio.
Eh, babu. Eh, bwana vipi ndugu yangu?
Changanya sana.
Za siku. Eh, bwana eh. Bwana kuna ndugu yangu ana shida na wewe haraka sana. Na mimi kwa sababu nakuelewa wewe ni mtaalamu wa siku nyingi, wewe jambo utalitatua, nataka nimlete kwako huko. Najua una uwezo wa kutengeneza jambo likaisha. Eh, bwana swali limeisha. Huyu jamani mganga ninamwamini.
Bwana una uhakika naye?
Mimi nakwambia utanishukuru baadaye.
Unajua tunatumia pesa lakini.
Aya. Eh, bwana wameenda watu kutoka Tanga, Sumbawanga na hapo jamaa ile fresh.
Ile bwana limeshindwa, ile jambo limekwisha.
Hilo limeisha.
Hamna tabu. Hamna tabu.
Sasa tunafanyaje?
Hapa sasa mimi kama inawezekana labda wewe ulikuwa unaelekea nyumbani.
Mimi sasa hivi naelekea nyumbani kwanza kwa sababu nikaachia watoto riziki alafu nikupitie baadaye nikupeleke kwa mtaalamu.
Hamna tabu ndugu yangu. Fanya hivyo mimi. Kwa hiyo kama nikusubiri au tunaenda wote afu tunaongozana, mimi mwenzako hata sasa hivi niko tayari.
Basi tufanye kitu kimoja. Twende nyumbani alafu tutoke pale tuelekee kwa mtaalamu.
Basi hamna shida kaka.
Twenzetu.
Haya.